Ofisi za vyama vitatu vya upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimechomwa moto. Ni siku moja baada ya polisi kukabiliana na waandamanaji wanaomtaka Rais Joseph Kabila ajiuzulu. Upinzani unasema zaidi ya watu 50 waliuawa, wakati serikali inasema ni 17 waliopoteza maisha. Umoja wa Mataifa umesitisha misafara yote ya misaada ya kiutu nchini Syria. Hii ni baada ya mashambulizi makali ya angani kuyalenga malori ya misaada na kuwaua zaidi ya watu 12 mjini Aleppo. Syria imesema mpango wa kusitisha mapigano umekwisha. Viongozi wa dunia wameidhinisha mkataba wa wakimbizi na wahamiaji. Mkataba huo unazitaka nchi kuzilinda haki za wakimbizi na kuwapa vibali waomba hifadhi. Rais wa Marekani Barack Obama atauhutubia leo mkutano huo wa Umoja wa Mataifa mjini New York. Mshukiwa mkuu wa milipuko ya bomu ya New York na New Jersey amefunguliwa mashtaka matano ya kujaribu kuua. Ahmad Khan Rahami mwenye umri wa miaka 28, mzaliwa wa Afghanistan ambaye ni raia wa Marekani, alikamatwa baada ya kuzuka makabiliano ya risasi na polisi. Watu 29 walijeruhiwa mjini Manhattan na mmoja New Jersey. Moto uliozuka katika mojawapo ya kambi kuu za wakimbizi Ugiriki umedhibitiwa. Zaidi ya watu 3,000 walinusurika mkasa huo ambao polisi wanasema huenda ulianzishwa makusudi kufuatia maandamano ya mwishoni mwa wiki. Kambi hiyo ya kisiwa cha Lesbos iliharibiwa kabisa.